Sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo wa Kijiji. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Alex wa Milazo. Nambari zake ni 0689 092 982. Simulizi hii inapatikana hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Usiache kulike, usiache kushare, usiache kucomment pamoja na kusubscribe. Sehemu ya kwanza, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo mrembo Chaudele alistaajabu sana mara baada ya kutoiona ile barua ya vitisho kutoka kwa Chitemo. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya pili. Mrembo Chaudele alipagawa sana mara baada ya kuitafuta sana barua ile ya vitisho kutoka kwa Chitemo bila kuiona. Iko wapi barua? Alikuwa anajiuliza vile huku akiwa anaendelea kuitafuta. Na wakati ule ule upande wa pili nyumbani kwa mwenyekiti wa kijiji alionekana mzee Jay akiwa anabisha hodi, na kwa bahati nzuri alimkuta mwenyekiti akiwa anajiandaa kuelekea msibani. Habari yako ndugu mwenyekiti, alitoa salamu hizo mzee Jay. Mwenyekiti aliposikia sauti hiyo alisitisha zoezi la kufunga mlango, ikabidi ageuke ili atazame nyuma yake ajue ni nani aliyekuwa anamsalimia. Aligundua kwamba alikuwa ni mzee Jay. Ah, ni kwema tu, sijui wewe hali yako, alijibu vile mwenyekiti. Niko salama pia. Ah, ndugu mwenyekiti, nilikuwa nina maongezi kidogo na wewe ya muda mfupi tu na wala haihitaji hata kunipatia kiti. Naweza kuzungumza nikiwa nimesimama hivi hivi, alizungumza vile mzee Jay. Ehe, leta maneno, maana niko na haraka kidogo hapa, ni kutoka msibani inabidi niende shambani kukagua mazao yangu, alizungumza vile mwenyekiti huku akiwa anaonekana kukaa mkao wa kumsikiliza mzee Jay. Pale mzee Jay alishusha pumzi kidogo na kisha akaanza kuzungumza. Mwenyekiti bwana, naomba umwambie mzee Homo kwamba mimi sio mtu wa kuchezewa kabisa. Mwambie kama hakutaka binti yake aolewe, ni kwa nini alipokea kishika uchumba? Mweleze kabisa kwamba mimi sihitaji anirejeshe pesa yangu, lakini tunamtaka binti yake, la sivyo atakuja kukiona cha mtema kuni. Alizungumza vile mzee Jay kwa msisitizo kweli kweli. Mwenyekiti alishtuka kidogo mara baada ya maneno hayo. Kwa nini tena mzee mwenzangu? Na mbona kama mnataka kufika mbali kiasi hicho? Aliuliza vile mwenyekiti kwa taharuki kubwa sana, lakini mzee Jay hakujibu neno lolote lile. Aliondoka zake tu huku akiwa anaonyesha kujawa na jaziba kweli kweli. Jambo hilo likamshangaza sana mwenyekiti. Hakuwa na cha kusema zaidi ya kumsindikiza tu kwa macho mzee Jay ambaye alionekana kuzipiga hatua za haraka haraka kuondoka nyumbani kwa mwenyekiti. Na mwisho wa yote mwenyekiti alishusha pumzi na kisha kujiwazia. Siku zote mafahari wawili wanapopigana nyasi ndizo huwa zinaumia. Acha tu waoneshane umwamba, kwa sababu Homo naye si wa kubeza. Alitabasamu tu mwenyekiti mara baada ya kujisemea maneno hayo, na kisha alifunga mlango wa nyumba yake tayari kwa safari ya kuelekea msibani. Kwingineko lilionekana kundi la wasichana wakielekea kisimani, na katika kundi hilo alikuwepo Pendo ambaye hapo awali alikuwa na urafiki wa karibu sana na mrembo Chaudele. Pendo, mbona Chaudele hauko naye vipi? Mmoja kati ya wasichana waliokuwepo katika kundi hilo alimuuliza vile Pendo. Swali hilo liliweza kuzua mjadala wa aina yake. Kila mmoja akawa anazungumza lake, lakini mwishowe Pendo mwenyewe aliamua kujibu. Nafikiri kila mmoja anapenda kuishi. Sasa ukweli ni kwamba mimi na Chaudele urafiki tumeua kabisa. Maneno hayo yaliwashtua sana wasichana wale wengine. Mwingine akauliza, kwa sababu gani? Unamaanisha kwamba Chaudele alikuwa anahitaji ya kuue wewe ama? Hapana, sikuwa na maana hiyo. Bila shaka mnafahamu kwamba Chitemo anamtaka sana Chaudele. Na juzi tu Chaudele aliletewa barua kutoka kwa Chitemo ikimsihi kwamba anampenda na pia atawafanya kitu kibaya vijana wa kijiji chote watakaomtongoza Chaudele.
Sasa mimi nikamshauri barua hiyo ya vitisho tuipeleke kwa mwenyekiti kusudi ajue cha kufanya. Ajabu ni kwamba usiku huo huo mzee J baba yake na Chitemo akani, kabla Pendo hajamalizia alichokuwa anataka kusema, mara ghafla akatokea mzee J. Alimuona peke yake tu pasipo wale wasichana wengine aliokuwa nao kumuona. Itakugharimu sana nakwambia, alizungumza vile mzee J akimwasa Pendo. Pendo alishtuka sana, akaogopa sana hata kuendelea kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka kuzungumza. Na muda ule ule mzee J alipotea, likasalia vumbi tu lilikuwa linatemka. Lilikuwa ni vumbi ambalo nalo halikudumu. Wale wasichana aliokuwa na Pendo walitaharuki sana kumwona mwenzao amepigwa na bumbuazi. Macho yake yalikuwa yamekodolea sehemu ile iliyokuwa inatemka vumbi mara baada ya mzee J kupotea. Pendo, ndo nini sasa hivyo jamani? Alihoji vile mmoja kati ya wale mabinti huku akiwa anamgusa kwa kumtingisha. Hapana. Twendeni, twendeni. Pendo alishtuka vile na kuzungumza huku akiwa anazipiga hatua za haraka haraka kuongoza njia ya kuelekea kisimani. Mabinti wale nao walikuwa hawamuelewi kabisa Pendo. Na mwisho wa siku walichota maji na kisha wakarejea nyumbani, ili hali katika mioyo yao ikijaa sintofahamu baina ya Pendo pamoja na rafiki yake Chaudele. Wakati hayo yakiwa yanajiri, kwingineko Pili alionekana akiwa anazipiga hatua kuelekea nyumbani kwa kina Chitemo. Binti huyo ambaye alikuwa ni mpenzi wa Chitemo, siku ile aliamua kufika nyumbani kwa kina Chitemo kujua mustakabali wake na mpenzi wake Chitemo. Moyo wa Pili ulionekana kutokukubaliana kabisa na maamuzi ya kukurupuka aliyokuwa amechukua Chitemo siku ile. Kwa hivyo alikuwa anaamini labda huenda siku ile Chitemo alikuwa ameamka vibaya tu, hakuwa sawa. Yamkini alikuwa amechanganywa na mambo mbalimbali, labda pengine alikuwa amechanganyikiwa na mambo mbalimbali ya kimaisha. Hodi. Hodi. Pili alibisha hodi mara baada ya kuikaribia nyumba yake na Chitemo. Karibu. Ilisikika sauti ya mama Chitemo akiwa anamkaribisha Pili, na punde si punde alitoka mle ndani. Shikamoo mama. Pili alimsalimia vile mamake na Chitemo huku akiwa anakunja magoti kuonyesha ishara ya kumheshimu mama huyo. Mama Chitemo hakuitikia salamu ile. Alifyonya tu na kisha kuzungumza. Unamwamkia nane mwana Isaya mkubwa wewe? Hivi we binti, mbona unamganda sana mwanangu kama ruba? Amekupatia kitu gani hasa kiasi kwamba unashindwa kabisa kumwacha? Alishakutamkia kwamba hakutaki wala hakupendi. Kwa nini unaendelea bado kumfuatafuata? Kwa nini lakini hutaki kuelewa? Sasa basi, naomba unisikilize vizuri. Na tena nisikilize kwa makini kabisa. Punguza ushamba wa mapenzi. Ukiachwa achika. Chitemo hakutaki kabisa. Anayempenda ni mmoja tu hapa kijijini na si mwingine. Ni Chaudele. Na sio wewe mwenye chogo kubwa kama mpini wa shoka. Aling'aka vile mamake na Chitemo. Maneno hayo aliyokuwa akiyazungumzia yaliweza kumchoma moyoni Pili, kitendo kilichomfanya kudondosha machozi huku akiwa anakumbuka ni namna gani alivyokuwa akiwakataa wanaume waliokuwa wakimhitaji ndani ya kijiji hicho na hata kijiji cha jirani. Yote ilikuwa ni shauri ya kijana Chitemo ambaye alikuwa anaamini kwamba atakuja kumuoa. Mama, tambua kwamba mtoto wako alishawahi kuniahidi kwamba atanioa. Iweje sasa avunje ahadi yetu kisa binti mgeni aliyekuja juzi juzi tu hapa mama? Haya, nitaificha wapi sura yangu mimi wakati nilikuwa nakataa wanaume kisa mwanao? Sikuwa nataka nimsaliti wala kuvunja ahadi niliyoweka katika moyo wangu. Lakini leo hii kisa Chaudele, Chitemo anavunja ahadi. Pili alikuwa anazungumza vile huku akiwa anaangua kilio mbele ya mama yake na Chitemo. Kilio na majonzi yake katu hayakumfanya mama Chitemo kumwonea huruma. Zaidi zaidi aliongeza makali kwa maneno yake. Nadhani unajua ni wapi ulipo msiba. Kwa hivyo basi nenda ukalilia kule kule msibani, sio kuniletea uchoro mimi hapa. Potea nyumbani kwangu, mshenzi mkubwa wewe. Kila muda Chitemo, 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 Chitemo. Wanaume wengine huwaoni? Aliongeza mamake na Chitemo kwa kuzungumza vile. Mama vipi, mbona jasho? Aliuliza vile Chitemo. Na hiyo ilikuwa na mara baada ya kumwona mamake akiwa anatokwa na jasho jambamba usoni. Alikuwa ametoka shambani. Namna.
Acha tu mwanangu, nimemtoa mbio mbio Pili pale kuja kukuona eti, alijibu vile mama yake na Chitemo. Chitemo mara baada ya kusikia jibu hilo kutoka kwa mama yake alishusha jembe chini na panga alafu akazungumza. Huyo Pili ananitakia kitu gani? Lakini mimi nilishamwambia kwamba simtaki, lakini bado hataki kunielewa tu. Lakini pia mama, mbona hamtaki kuniambia maendeleo ya barua tuliyopeleka kwa mzee Homo? Ina maana kwamba mpaka sasa hivi majibu bado hajaleta? Na kama tayari tunangoja kitu gani kwenda kumchukua mke mama? Mwanangu, maswali hayo msubiri umuulize baba yako. Mimi sijui chochote kile. Mama yake na Chitemo alimjibu vile kijana wake mara baada ya kuonekana kutaka kufahamu mustakabali wa barua ya kishika uchumba waliompelekea mzee Homo. Hakika alikuwa na uchu sana mithili ya fisi aliyeona mzoga. Alikuwa anampenda sana Shaudele. Msibani mwenyekiti alipofika tu, jambo la kwanza alimtafuta mzee Homo kusudi ampashe habari ambazo alikuwa amezipata kutoka kwa mzee Jay. Hatimaye alimuona na kisha kumuita kando kusudi wazungumze. Ndiyo, habari yako bwana. Mwenyekiti alimsabahi vile kwanza mzee Homo kwa tabasamu la aina yake. Njema tu mzee mwenzangu. Ehe. Aliitikia vile mzee Homo ili hali uso wake ukionyesha shauku ya kutaka kujua ni kitu gani ambacho mwenyekiti alikuwa amemuitia kule faragha. Aha. Nilikuwa na ujumbe wako bwana mzee Homo. Ujumbe? Na ujumbe gani tena? Mzee Homo aliuliza vile. Ni ujumbe kutoka kwa mzee Jay. Mwenyekiti alijibu vile kwa utashi mkubwa. Napo mzee Homo alishtuka sana mara baada ya kusikia kwamba ujumbe ule alionao mwenyekiti ulikuwa umetoka kwa mzee Jay. Alishusha pumzi ndefu na kisha akazungumza. Haya, nipe maneno sasa. Bwana, mzee Jay anasema kwamba yeye sio mtu wa kuchezewa kabisa. Anadai kwamba kama hukutaka binti yako aolewe, mbona ulipokea posa? Na vile vile amesema kwamba hataki kabisa mrejeshe posa yake. Anachotaka yeye ni mke tu, la sivyo utakiona cha mtemakuni. Alieleza vile mwenyekiti. Mzee Homo alistaajabu sana kusikia maneno hayo ya mzee Jay aliyokuwa amemtuma mwenyekiti kusudi amfikishie. Mara baada ya kusikiliza vizuri maneno hayo, mzee Homo aliangua kicheko cha madaha na kisha akazungumza. Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa taarifa yako, na kamwambie tu kwamba taarifa imemfikia mlengwa, lakini na wewe na kutuma kwake vile vile. Na tena naomba unisikilize kwa makini kabisa. Nenda kamwambie hivi, mzee Homo anasema kwamba siku zote ng'ombe hutikisa mkia na sio mkia unamtikisa ng'ombe. Unamaanisha kitu gani mzee Homo? Mwenyekiti alimuuliza vile akiwa anastaajabishwa sana na kauli ile ya mzee Homo. Kwa mara nyingine tena mzee Homo aliangua kicheko. Alicheka sana, baadaye akazungumza. Wewe ni mtu mzima. Siku zote chuma huliwa na nini? Huliwa na kutu, alijibu vile mwenyekiti. Je, chuma kwa chuma huzuka nini? Huzuka cheche. Mara baada ya mwenyekiti kujibu hivyo, mzee Homo alitoa tabasamu pana na kisha akamalizia na kicheko. Naam. Vizuri sana kama mmelitambua hilo. Sikufichi mwenyekiti. Mzee Jay anataka kuikanyaga ardhi ya kifo. Binti yangu hawezi kuolewa na ngochiro wake. Na posa yao nimeshainywa gongo muda mrefu kabisa. Nenda kampe ujumbe niliokuambia. Mwenyekiti alicheka mara baada ya kusikia mkwara wa mzee Homo aliposema kwamba ni rahisi ng'ombe kutikisa mkia kuliko mkia kumtikisa ng'ombe. Na mara baada ya kukatisha kicheko chake akazungumza. Hamna shida mzee mwenzangu. Mimi nitamueleza tu, lakini kitakachofuata mimi sitakuwemo katikati yenu. Wala usijali ndugu mwenyekiti. Alijibu vile mzee Homo na kisha akarudi kwenye umati wa watu waliokusanyika pale msibani. Jioni ilipowadia, mzee Jay alikwenda kwa mwenyekiti kwa mara nyingine tena, na safari hiyo alikwenda kwa niaba ya kufahamu kama alishamfikishia mjumbe mzee Homo kama alivyokuwa amemwagiza ama namna gani. Hodi. Hodi hodi mwenyekiti.
Alibisha hodi mzee J. Wakati ule mwenyekiti alikuwa ndani akiwa anatafuta kibiriti kusudi akoke moto nje apate kuota huku akiwa anachoma karanga, kwa sababu msimu ule pale kijijini ulikuwa ni msimu wa kuvuna karanga. Mwenyekiti aliposikia sauti ya mzee J akiwa anabisha hodi mlangoni kwake aliuona kidogo, alafu akajisemea, mwaka huu atatoa na roho tu hawa wazee. Alipomaliza kujisemea vile akamuitikia, karibu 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 mzee. Alizungumza vile sambamba na kutoka ndani akiwa na karanga mbichi zenye maganda ndani ya kisufuria kidogo. Ndio bwana, habari za muda ule toka tulivyoachana, alizungumza vile mzee J. Mwenyekiti kabla hajamjibu aliweka chini kwanza vitu alivyokuwa navyo mkononi na kisha kajibu, ni salama tu mzee mwenzangu, mimi pia niko salama. Nimekuja bwana, na nia yangu ya kufika mpaka hapa sasa hivi ni kujua tu, je, ulimfikishia ujumbe wangu mzee Homo? Mwenyekiti alishusha pumzi kidogo na kisha kajibu, ndiyo nilimfikishia, lakini amesema kwamba siku zote ng'ombe hutikisa mkia na sio mkia unamtikisa ng'ombe. Mzee J alishtuka sana kusikia maneno hayo, na mara baada ya mshangao ule ulioambatana na taharuki ya aina yake aliangua kicheko na kisha akazungumza, nashukuru sana ndugu mwenyekiti. Mzee J aliondoka zake mara baada ya kumshukuru mwenyekiti, wakati ule moyoni mwake akiwa amefura kwa hasira zisizokuwa na mfano kweli kweli. Mzee Homo nadhani akijua vizuri hiki kijiji. Sasa nataka nimuonyeshe kwamba mimi mzee J si wa kuchezewa kama pombe ya ngomani. Alikuwa anajisemea vile tu mzee J huku akiwa anazipiga hatua za haraka haraka kurudi nyumbani kwake, lakini wakati akiwa anatembea hana hilo wala lile. Mara akasikia sauti ya mzee Mambo sasa akiwa anazungumza. Mzee J, mbona unatupita kama utuoni? Alizungumza vile ule mzee. Mwacheni huyo bwana, kavurugwa huyo. Hivyo najua kwamba mzee J pamoja na Homo wana vita kali sana ya chini chini. Ile dakia sauti nyingine ambayo haikuwa ya mtu mwingine bali ilikuwa ni sauti ya mzee Samueli. Wote kwa pamoja walikuwa wakiongea huku akinywa pombe aina ya gongo. Kwa hivyo sauti aliyokuwa amepanza mzee Mambo sasa ilikuwa ni kutaka mzee J aje kuungana nao kusudi wanywe pamoja pombe kwenye kile kilinge. Lakini mzee J hakutaka kabisa hata kuwasikiliza. Aliendelea tu kutembea na njia kuelekea nyumbani kwake hata asiseme neno lolote lile. Ni vita gani hiyo bwana Samueli? Unaweza kuniambia? Alidakia vile mzee mwingine. Mzee Samueli alikaa kimya kwanza kunywa gongo yake kidogo, akawa anaisikilizia akiwa amekunja uso wake mithili ya kiatu cha baniani, kisha akasema, mtoto huyo mzuri mzuri huyo. Yupi huyo? Aliuliza vile mzee Mambo sasa. Si huyu Chaudele huyo? Huyo ndo chanzo cha haya yote yanayotaka kutokea hapa, alijibu vile mzee Samueli. Do, kisa nini tena? Kijana wa mzee J yule Chitemo anamtaka sana Chaudele binti wa mzee Homo. Sasa ajabu ni kwamba walimpelekea mpaka posa. Sasa mzee Homo kagoma, hata kibinti yake aolewe kwa mzee J. Hapa ndipo sasa kizaazaa kilipoanza. Na cha kushangaza zaidi ni kwamba mzee Homo posa amekula, lakini mtoto hataki kumtoa. Yaani hapo ni kupatwa kwa jua na mwezi, ndugu zangu. Hebu tunywe gongo yetu tu tuondoke, maana huo mchezo haustahili kabisa kuchezewa peku, alizungumza vile mzee Mambo sasa akiwa anawaasa wenzake. Ni kweli kabisa, alijibu vile mzee Samuel, kisha wakaendelea kunywa pombe yao. Upande wa pili nyumbani kwa mzee Homo kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Mke wangu, mimi nafikiri hiki kijiji bado tu hawajanijua mimi ni nani, alizungumza vile mzee Homo. Kwa nini unasema hivyo mume wangu? Mama yake na Chaudele aliuliza vile. Mzee Homo alishusha pumzi kidogo na kisha akajibu, wakati niko kule msibani mwenyekiti aliniita faragha kidogo, ikabidi nitii wito kusikiliza alikuwa anasema nini. Akaniambia kwamba bwana mzee J kasema kwamba yeye sio mtu wa kuchezewa. Kama sikutaka mwanangu aolewe, kwa nini nilipokea posa yao? Akasema kwamba hahitaji kabisa nirudishe posa yake, anachotaka yeye ni mke, la sivyo nitakiona cha mtema kuni. Ndio alivyosema hivyo, Alitaharuki vile mamake na Chaudele akionekana kukumbwa na wasiwasi kweli kweli. Lakini wakati mama huyo yupo katika hali hiyo, mzee Homo aliongeza kwa kuzungumza. Nadhani sasa huyo mzee hanijui vizuri. Mimi sio mtu wa kupigwa na mkwara wa kitoto kiasi hiki. Nasema hivi, posa yao sirudishi na wala mke hawapati. Alafu nione atanifanya kitu gani mpuzi mkubwa yule. Alipokwisha kuzungumza vile mzee huyo akaingia ndani, alizama moja kwa moja mpaka chumbani, akainama uvunguni mwa kitanda chake, na punde si punde alitoka na jungu kubwa lililokuwa limesheheni mazagazaga ya kichawi. Kuna wakati mwanajeshi wanastaafu vita, lakini anapoona taifa lake limeandamwa na vita, hali ya kuwa msaada wake ni wa muhimu sana, basi wanarudia kuvaa gwanda na kurejea tena vitani. Alijisemea vile mzee Homo wakati ule akiwa anachambua baadhi ya hirizi zilizokuwepo ndani ya jungu lake. Lilikuwa ni jungu kubwa lililotanda tu utando wa buibui. Katika upande mwingine, Pili alikuwa amejinamia tu akilia kwa uchungu sana, na ukweli ni kwamba Pili alikuwa anampenda sana Chitemo. Kwa hivyo kuachwa kwake kulimfanya aumie sana katika moyo wake, na ndio maana hapo awali alionekana kutoamini kabisa maamuzi ya Chitemo. Lakini mara baada ya kutimuliwa na mamake mzazi Chitemo, hapo ndipo sasa alipoanza kuamini kwamba ni kweli Chitemo sio wa kwake tena. Lakini wakati Pili akiwa analilia mapenzi, mara ghafla akasikia mzigo wa kuni ukitupwa chini. Pili akashtuka sana, akainua uso wake kutazama kule ambapo alikuwa ameangukia ule mzigo. Akamwona bibi yake alikuwa anarejea kutoka shambani. Pili, mbona unalia? Kulikoni mjukuu wangu? Aliuliza vile bibi huku akiwa anamsogelea. Bibi huyo ambaye alikuwa anampenda sana mjukuu wake, katu hakuwa anataka kabisa kuona Pili akiwa anafadhaika katika moyo wake, kwani alikuwa anaamini kwamba kufanya vile inaweza kumpelekea kuwakumbuka wazazi wake ambao tayari walikuwa wametangulia mbele za haki. Pili, mjukuu wangu, niambie ni kitu gani kimekusibu mpaka uonekane namna hiyo? Aliongeza kwa kuzungumza vile bibi huyo. Pili alipandisha kwiko na kisha akazungumza kwa sauti iliyoambatana na kilio. Chitemo bibi. Chitemo. Chitemo? Amefanya kitu gani tena? Chitemo kaniacha bibi. Pili alijibu vile huku akiwa analia. Bibi yake na Pili alishtushwa sana na maneno hayo. Hapo akanyanyuka na kisha kuhoji kisa hasa kilichopelekea kuachwa, lakini Pili hakujibu zaidi ya kuendelea kububujikwa na machozi tu. Machozi ya Pili yalimchoma sana bibi yake, ambapo alizipiga hatua kuingia ndani huku akiwa anajisemea mwenyewe, yaani mjukuu wangu wewe si wa kuchezewa na kuachwa kabisa kirahisi namna hiyo. Ngoja nitamkomesha mshenzi kabisa yule. Wakati ule bibi Pili akiwa anapania kumfanya kitu kibaya Chitemo. Kwingineko mzee Jay alikuwa tayari yuko katika mavazi yake maalumu. Alikuwa na nguo nyeusi na kichwani alikuwa amejifunika kitambaa chekundu. Mkononi alikuwa ameshika kibuyu kidogo kilichotapaka damu. Alizipiga hatua kutoka nyumbani kwake na kuchikichia kunako pori dogo. Lakini kabla hajafika mbali, mke wake alimuuliza, kulikoni tena leo baba Chitemo, unaenda wapi na giza lote ili totoro? Nataka nimuonyeshe kazi mzee Homo ili akaye akajua kwamba sio kila anayevaa kanzu ni sheikh. Wengine wanaficha mabusha tu, alijibu vile mzee Jay kwa kujiamini kweli kweli. Ha! Una maana gani mume wangu? Akarudia tena kuuliza vile mama Chitemo, lakini safari hii mzee Jay hakumjibu chochote zaidi ya kwamba tuna njia katika giza totoro ambalo lilikuwa limetanda katika kijiji kile cha Ndaulaike. Mzee Jay alijongea mpaka kunako mti mkubwa katika kijiji cha Ndaulaike. Mti ule ulikuwa ni msufi. Kipindi cha nyuma ule mti ulikuwa unatumika kwa shughuli maalum ambayo ilikuwa ni kutambikia mizimu. Kwa hivyo mzee huyo mara baada ya kufika kwenye ule mti alitandika chini kitambaa cheupe na kisha akaweka kibuyu chake juu ya kitambaa hicho na kisha kuanza kuimba. Aliimba nyimbo zake za asili kwa muda wa nusu saa, na punde mara baada ya kumaliza zoezi hilo kulitokea chungu pembeni yake na sauti nzito ikisikika ikiwa nasema, ndiyo mwangulo wanje imbonya mukasenya. Sauti ile ilitoka vile ikiwa inamaanisha kwamba Ndiyo mjukuu wangu, na kusikiliza. Mzee J alishtuka sana mara baada ya kusikia sauti ile. Ilikuwa ni sauti ya moja ya mizimu iliyokuwa inaishi ndani ya msufi ule. Mizimu, nimekuja kwenu hapa ili kusudi mnipatie nguvu ya kupigana na mzee Homo, kwa sababu naona hataki kabisa kuendana na matakwa yangu, alizungumza vile mzee J. Wakati ule tayari alikuwa amenyanyuka kutoka chini mara baada ya kusikia sauti ile ya mizimu. Ule mzimu ulicheka sana. Kicheko hicho kilisikika kikijirudia mara mbili mbili, na wakati sauti ile ya kicheko ikisikika vile, mara ghafla popo akakurupuka kutoka katika majani ya mti ule. Sauti za mabawa ya popo wale na sauti za kicheko cha mzimu ule zilipelekea sehemu hiyo kuzizima na sauti ya ajabu. Mzee J aliogopa sana, lakini akajikaza kisabuni mpaka pale sauti hizo zilipoacha zenyewe. Daruo, wewe ni mwana utawa na tutafurahi kama utaufanyia kazi huu utawa. Kabla hujafika hapa tulikuwa tumeshajua dhamira yako ni ipi, na kukuaminisha hilo, hebu geuka tazama nyuma yako. Ilizungumza vile sauti ile mara baada ya kukatisha kicheko kile. Hima mzee J aligeuka nyuma yake, akaona jungu lililokuwa limesheheni mazaga mazaga ya kichawi. Hapo kicheko kilisikika kwa mara nyingine tena, na kisha ikasikika sauti ikiwa inaongeza kuzungumza. Usihangaike, ukihitaji kitu wewe njoo tu, Wangulo Jaruo. Ilizungumza vile sauti ile kisha ikacheka tena. Blakoze chane chane, alijibu vile mzee J akiwa anashukuru mizimu ile. Mara baada ya pale alichukua chungu kile ambacho alikuwa amekabidhiwa na akatandua kitambaa chake cheupe na kisha akazipiga hatua kurudi nyumbani kwake. Lakini wakati mzee J ameondoka pale katika msufi, punde si punde kuna kundi la wachawi walitua mahali pale na nguo zao. Moto ulikokwa na kisha kuamba ngoma. Zoezi hilo likachukua muda mfupi kumalizika, ambapo muda mchache baadaye zilianza kupigwa ngoma. Wachawi hao waliimba na kucheza kwa staili ya kuwazunguka wapiga ngoma ambao walikuwa wamekaa karibu na moto. Baadaye kidogo ngoma ilisitishwa na kila mmoja alikaa mahali pake, na kisha mkuu wa msafara huo alianza kuzungumza. Habari zenu ndugu zanguni. Wachawi waliokuwepo pale chini ya msufi waliitikia wote kwa pamoja, na huku vigelegele pamoja na kupiga ngoma vikisindikiza mwitikio wa salamu yao. Mkuu huyo wa msafara alionyesha tabasamu kidogo na kisha aliendelea kuzungumza. Jamani, najua kila mmoja amecheza vizuri sana ngoma yetu ya Usindengo, ngoma maarufu sana hapa katika kijiji cha Ndaulaike. Bila kubagua yoyote, nyote mmecheza vizuri kweli kweli. Lakini pia tukiachilia mbali hafla hii, napenda kumkaribisha makamu wangu Bibi Pili. Siku hii ya leo analo jambo anataka kuambia. Bibi Pili, karibu sana. Bibi yake na Pili alinyanyuka kutoka pale ambapo alikuwa ameketi. Shangwe na vigelegele vilisikika wakati ule akiwa anajongea mbele. Alipofika alitoa salamu yake na kisha akazungumza. Ndugu zangu, nafikiri kila mmoja anafahamu kwamba mimi niko na mjukuu nyumbani. Alizungumza vile bibi yake na Pili huku akiwa anaonekana kutaka kuendelea kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka kusudia kuongea, lakini alishindwa mara baada ya fujo za kushangilia kuzuka mahali pale, ili hali wakati ule ule pia kuna watu walikuwa wananong'ona pembeni. Atakuwa anataka tutambulishe kwa mjukuu wake ama nini? Sidhani. Lakini itakuwa ni poa sana kama ni mjukuu wake tukiwa naye huku. Hapana jamani. Nitafurahi sana kama na mjukuu wake Pili atakuwa ni mmoja wetu. Minongono hiyo pamoja na vicheko vya hapa na pale vilidumu kwa muda wa dakika kadhaa, lakini mwishoni mkuu wa msafara alipaza sauti na kuzungumza. Jamani, naomba tusikilizane jamani. Kaeni kimya. Basi basi basi, inatosha. Wachawi wale waliposikia sauti ile ya mkuu wao, watu walitii na kwa pamoja walikaa kimya na kumsikiliza bibi yake na Pili alikuwa anaendelea kuzungumza kitu gani. Bibi Pili alikohoa kidogo na kisha akaendelea kuzungumza. Kwa kipindi kirefu sana mjukuu wangu alikuwa yupo katika mahusiano na kijana wa mzee J. Kama mnavyojua tena mambo ya vijana. Mjukuu wangu mwenyewe akawa ameniambia kwamba bibi, nampenda sana mtoto wa mzee J, na ameniahidi kwamba ipo siku atanioa.
Kwa kweli sikutaka kabisa kumpinga wala kumbishia mjukuu wangu, kwa sababu anampenda, halafu isitoshe ni yatima, hana baba wala mama. Kwa hivyo niliona endapo nitambania atakosa furaha na kujikuta akiwa anakumbuka wazazi wake. Lakini leo wakati natoka shambani nikamkuta akiwa analia. Nikamuuliza kuna tatizo gani? Akanijibu tu kwamba mtoto wa mzee J, baadhi yenu mtakuwa mnamfahamu huyu kijana anaitwa Chitemo. Ehe, basi mjukuu wangu akaniambia kwamba Chitemo ameniacha. Kiukweli hili swala binafsi yangu mimi limeniuma sana ndugu zangu, kwa sababu haiwezekani mjukuu wangu achezewe na mwishowe aachwe kizembe kizembe namna hii. Naombeni ushirikiano wenu kusudi niweze kumwadabisha mjukuu wangu. Mimi sio uwanja wa mazoezi, alizungumza vile Bibi Pili huku akiwa amejawa na hasira kwelikweli. Wachawi waliokuwepo pale akiwemo na mkuu wa msafara vile vile walisikitishwa sana na kisa hicho. Kijana mmoja aliyekuwa ameonekana kuvaa bukta huku akiwa kifua wazi alisimama na kisha kuzungumza. Ni heri kabisa kama umeliona swala hili. Ukweli ni kwamba huyu mtoto wa mzee J anatukosesha amani kabisa hapa kijijini. Asilimia kubwa vijana wa hapa tuna. Kabla hata kijana huyo hajamaliza kuzungumza shtaka lake, mkuu alipaza sauti huku akiwa anasema, tuondokeni hapa, sio mahali salama pa kuendelea kukaa. Amri hiyo ilitekelezwa haraka iwezekanavyo. Wachawi wale walipanda nyungo zao na kisha kuondoka pale kwenye msufi, na wakati ule ule kundi la popo lilifuata nyuma kwa kasi ya ajabu sana. Lakini mwishowe wale popo akarejea kwenye msufi mara baada ya kuwatimua wale wachawi waliokuwa wakiendesha kikao pale chini ya mti ule. Lakini licha ya kundi hilo la wachawi kutimuliwa na popo kutoka kwenye msufi, walipofika mbali na eneo hilo waliweka kambi kwa mara nyingine tena, ambapo mkuu wa msafara hakutaka tena hoja nyingine ziendelee. Zaidi zaidi akazungumza tu, usiku huu tayari umeshatawaliwa na gundu. Kwa hivyo hapa sitotaka kila mmoja aanze kueleza masuala yake, bali kilichobaki ni kuwa bega kwa bega na huyu Bibi Pili ili atimize azima yake. Sisi wote kwa pamoja tunasaidiana. Kwa hivyo Bibi Pili, usijali kuhusu swala hilo. Lakini kabla hatujaanza huo mkakati, naomba tukutane kwa mara nyingine tena, kwa sababu niko na mengi sana ya kuzungumza na nyinyi. Mara baada ya kumaliza kuzungumza vile, kila mmoja alipanda kwenye ungo wake na kisha kurejea nyumbani. Upande mwingine nako alionekana mzee Homo ndani ya ungo, na punde si punde mzee huyu alitua chini ya mti wa mwembe. Ulikuwa ni mti mkubwa kuliko yote pale katika kijiji cha Ndaulaike. Aliimba nyimbo zake za asili kama alivyokuwa anafanya mzee Jay hapo awali, lakini zoezi hilo halikuchukua muda mrefu. Wakatokea watu wawili wakiwa na vibuyu mikononi. Vibuyu vile vilikuwa vimezungushiwa shanga za kila aina pamoja na rangi tofauti tofauti. Ndiyo mzee Homo, tumetii wito wako, alizungumza mmoja kati ya wale watu wawili waliokuwa wamejifunga nguo nyeusi kiunoni na kichwani, wakiwa pia wamejifunga vitambaa vyekundu, ili hali mikononi juu karibu na mabega wakiwa wamejifunga hirizi. Nimekuja kwenu sasa, nina imani kubwa sana kwamba mtanisaidia. Kule nilikohamia kuna mjinga mmoja anataka kucheza na akili yangu, kwa hivyo naombeni msaada wenu tafadhali. Mzee Homo anataka kurudi kwenye kilinge? Aliuliza vile mtu wa pili ambaye huyu alikuwa ni mwanamke. Kabisa, maana la sivyo itanigharimu mimi. Nataka nimwonyeshe kwamba utu uzima sio ndevu, bali ni busara, alijibu vile mzee Homo kwa utashi kabisa. Sawa, kwa heshima yako msaada tunakupatia, aliongeza kwa kuzungumza mtu yule. Hakika nitashukuru sana, mzee Homo alijibu vile, na punde si punde mtu mmoja kati ya wale watu wawili alinyosha mkono wake juu, ukatokea ungu mweusi uliojaa zana mbalimbali za kichawi. Mtu huyu alishusha chini mkono wake na kisha akazungumza. Haya mzee Homo, hitaji lako limetimia, sasa kazi ni kwako. Alipokwisha kuzungumza vile mtu yule, walipotea wakamwacha mzee Homo akiwa anasogelea tu zana zile za kichawi, huku akiwa anaachia tabasamu bashasha. Kesho yake asubuhi, mzee Mligo alisikika akiwa anamuita mjukuu wake aliyekuwa anaitwa Saidoni. Alikuwa ni kijana ambaye ndo yule aliyetoka Dar es Salaam.
Tayari siku ya jana alikuwa amefika pale kijijini, na hivyo asubuhi alisikia akiwa anaamshwa na babu yake. Saidoni. Saidoni. Ah, naam babu, aliitikia vile Saidoni huku akiwa usingizini. Amka na kupatia maagizo kabla sijaenda shambani, alizungumza pale mzee Mligo. Saidoni akajikusanya kutoka kitandani hima akatii wito wa babu yake kule nje. Ndio babu, shikamoo. Marahaba. Pole sana na uchovu. Nimeshapoa babu. Ehe. Sasa mimi naelekea shambani mara moja. Mihogo tayari nimeshakuchemshia kutoka saa 11 asubuhi. Kwa hivyo ukinawa uso utakula tu na usiniachie mimi, alizungumza vile mzee Mligo. Saidoni akajinyosha kidogo huku akiwa anapiga mwayo na kisha kujibu, sawa babu, nimekuelewa, lakini kuna jambo nahitaji ni kuwase mapema mjukuu wangu, aliongeza kwa kuzungumza vile mzee Mligo. Ni jambo gani hilo babu? Kwa taharuki sana Saidoni akauliza vile. Umekuja huku kijijini kwa mimi babu yako. Naomba utulie, ukae ukijua kwamba hapa ni kijijini na sio mjini huku ambako umetokea. Kwa hivyo chunga sana, sio kila shimo lazima ulitie mguu. Unamaanisha kitu gani babu? Aliuliza vile Saidoni hata asielewe kabisa kile babu yake alichokuwa anamaanisha. Nitakujibu tu, lakini fahamu kwamba hapa ni Ndaulaike, na siku zote ukae ukijua kwamba ndimu changa hailiwi. Je, babu alikuwa anamaanisha kitu gani? Kumbuka Saidoni ndio yule kijana aliyejiapiza kwamba akija kijijini lazima apite nao sana watoto wa kike, na alikuwa amebeba box kadhaa tu za kondomu. Nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya tatu ndani ya simulizi hii nzuri inaitwa Mrembo wa Kijiji.